Okay, basi fresh kabisa, tuko ndani ya Sanaa Sector Building. Kama kawaida yangu, nina mtu wa kuchinja chinja na cheki hangaika. Leo nataka kuchinja chinja hapa mambo mapya mapya kama kawaida yangu basi. Kwanza kabisa, wanasemanga aliye ndani mgoje tu nje, kwa sababu lazima atatoka tu, na pia yule aliye nje lazima ataingia ndani ya nyumba. Kwa hivyo leo vitu fresh fresh ndani ya nyumba, nimekuandalia mambo kali kali kabisa. Kwa mara ya kwanza tunafanya interview, tunakuletea msanii wako ndani ya nyumba leo. Sasa leo si mambo ile ingine ya kuongea ongea, lakini leo sasa tuko na msanii mzito ndani ya nyumba. Tuko na Mr. Lenson Kabole Musa, mzee mzito ambaye pia ako na mazuri pia. Leo nataka kuongelea hapa, nataka kusema yale yanayomkumba katika maisha yake, yale ambayo anapitia pitia nini ni aje na historia yake muziki, palipo alipoanzia na kule anapoelekea, anaona ni aje. Twende kazi basi. Mr. Lenson, mambo vipi?
Yeah, mambo fresh fresh fresh.
Uko fiti?
Niko fresh kabisa. Ndio.
Mbona unakaa goigoi kiasi kiasi hivyo, unakaa mwoga mwoga?
Ah, sina uoga. Sina uoga. Ukiweza niambia tuende mbio hapa hivi. Tunaenda, mimi nakushinda.
Tunatoka Kipchoge.
Tunatoka Kipchoge.
Hapo sawa.
Ndio.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kabisa.
Habari utokako bana?
Manze kuko kwema. Nashukuru. Yeah.
Hapo sawa. Naona macho yako ya kulegea legea hivi bana. Ushaikutana na mrembo wakati fulani wewe ama vipi? Ama vipi ukikutana na mrembo wewe unakuwa na shaisha hivi ama inakuwaje?
Asha yenyewe unajua kushai kwa mwanaume yenyewe inakuwa tu kawaida, lakini zinabidi at the end ujitume.
Iko sawa.
Iko sawa.
So basi Mr. Lenson.
Ndio.
Lenson Kabole Musa ni majina yako kwa kitambulisho ama ni vipi?
Lenson Kabole Musa Opeiwa.
Kwa kitambulisho?
Kwa kitambulisho. Oh, kwa kitambulisho. Lenson Kabole Opeiwa.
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 Hayo ndo majina ya kupeleka mahali kwa kina mke sasa.
Hiyo ndo hiyo kabisa.
Unaenda kujitambulisha nao pale.
Hiyo naenda kujitambulisha.
Hapo sawa. Wase wengi wanakutania sana, wanasema Lenson ni Mr. Ruto. Yaani inakuwaje? Kwanza haswa Jose Lenson anasema Mr. Ruto, inakuwaje hapa? Mko related na Mr. Ruto ama ni aje?
Ruto. Acha kwanza nicheke. Juu Jose Kaleso mwanampunaji yule.
Haina noma.
Unajua amenikuna bwana majina mingi. Hata hiyo Opeiwa. Opeiwa ilikuwa imejificha watu wasisikie. Lakini nashangaa bwana inasikika nje.
Nasikia wewe unakuanga manager wake, sijui kunaenda aje hapa. Ni ukweli ama?
Kuna management hapo kidogo. Yeah, tulikuwa tumesikizana ndio, lakini kuna vile naelewa unatulia kidogo, kila kitu kitakuwa fresh. Lakini kitu kitokea, mimi si unaelewa roho yangu.
Wewe safi kama pamba.
Mi nakuwa kabisa, mi namshikilia kila kitu.
Hapo sawa Mr. Lenson.
Ndio.
So vipi kuhusu masomo yako? Umefika kidato kigani hivi, darasa lipi hivi yani umefika fika wewe yani?
Mimi nimefika college sasa hii. Harvest palivyo nimechapa stima kila kitu.
Oh.
Unajua Sasa niko course lakini naendelea namaliza this year.
Sasa yuko course.
Yeah.
Vipi kuhusu masomo mbona ibana bwana? Unataka watu wajue ulifikia darasa gani bana wewe?
Masomo nilimaliza form 4.
Ulifika form 4?
Nilifika form 4 kabisa.
Hapo sawa. Sitaki kuuliza zaidi hapo kwa maana najua wewe wengine utazima utaficha nikuuliza max yako ulipata ngapi? Huwezi kusema bana. Ama ni vipi? Ama utatuambia?
Naweza kuambia tuende tu Google.
Umekuwa na maziara ulipozewa wewe bana vipi? So hapo sawa. Haya, vipi kuhusu Amani Boys? Kuna kikundi mlikuwa nayo Amani Boys. Kulienda aje juu siku hizi siwaonioni? Unajua mimi nikipata kukujua ile wakati nakujua sasa, nilikujua na kikundi yako hiyo Amani Boys. Walienda aje? Kuna jamaa alikuwa mzito mzito hapo kiasi hivi, mwingine rasta rasta. Na mlikuwa na Ezanto pia the point hapo. Kulienda aje?
Okay, kuhusu Amani Boys. Okay, this is a group yenye msanii hadi hata ukiwa msanii mwenye unasikiza saizi, ukitaka tu kujoin Amani Boys, pale vingia Facebook pale hivyo page like Amani Boys Music, hapo utatupata kila kitu. So kuhusu hiyo group Amani Boys, si ati ni kitu ili yenye iko constant hapo hivyo. Ukiwa kaa msanii unataka kusukuma ngoma zako ama unataka kujisukuma mahali fulani, umeona umelemewa kabisa, wewe ni tutafute hapo hivyo tutaendelea. Okay, kwa wengine kuna wengine unajua kama ukisema Amani Boys kusukumana, kuna mwingine sasa anaitwa Brax ambapo namshukuru sana, ni tumekuwa kikundi moja, sasa hii ako Nairobi, amefanya ngoma kadhaa Milele by Brax, lakini anachapa bongo ambapo tunamshukuru. Haya, ameenda ni hivyo. Yaani ni kutoa.
Okay.
Inatoa. Ukikuja msanii unatoka, unaenda unaacha jina. Ukiacha jina mwingine anakuja anachukua hiyo jina, ana
Okay. Kwa hivyo Amani Boys si ati mnafungiwa tu pale, lazima tu mtu akitoa ngoma kae tu hapa. Mnasukuma watu wanasonga kusonga.
Hiyo tunasukuma tu mtu akisonga. Ikifunguka, wewe ukuje usukume wengine, ifunguke hivyo. Yeah.
Hapo sawa. Ezanto mlikuwa naye bado kwa Amani Boys ama vipi?
Ndio.
Ndio Ezanto tuko kwa Amani Boys. Sasa unajua kama vile Brax alienda hivyo. Sasa unajua ni kusonga. Ukifika pale hivyo Amani Boys inakuonyesha taa. Yaani ulikuja kama hujajua ku connection hizi manini hivyo, lakini sasa inakuonyesha taa hii, ukifika hapa hivi unafanya nini? Unajisukuma. Bali tu inakufikisha. Wewe unajisukuma ingine.
Yeah.
Yeah, hiyo ingine unajitegemea.
Nimependa hapo kabisa. So hii Amani Boys, mlifikiriaje mpaka mkapatia hii title ya Amani Boys?
Ndio.
Ilikuwaje basi? Juu kwa nyinyi vijana wadogo hivi bwana mnatafuta amani. Kwa maana wanasema vijana wadogo ni wale wanaharibu, wanakosesha amani, lakini nyinyi mnatafuta amani kwa bidii sana, inakuwaje?
Okay, kwanza Amani Boys ni kikundi ambapo ilianza na kijana huyo anaitwa Brax, Brax Swaga, ambapo mimi na mwingine anaitwa Device, ambapo kijana aliyejituma, lakini unajua kama muziki isipokuwa ndani yako hakuna kenye utafanya, utawacha.
Ah, kweli.
So okay, kwa kweli hajawacha, ambapo anaweza chapa akitaka, anaweza chapa na ambapo namshikilia, ambapo hiyo jina ilikuja hivyo ni kupeana imani, amani, juu tuliona vijana wengi sana wanajihusisha kwa ma drug, so mimi nikaona kuana, mimi nikaona the best thing ni create group, at least they inspire.
Yeah. Wengine kuuana hivi.
Tukienda kwa event to perform mahali tuseme hii ni Amani Boys, hii yenyewe ina make sense.
Kabisa.
Yeah.
Okay. So Amani Boys ni timu kubwa sana.
Amani Boys team kubwa.
Imetoka mbali. Mlianza mwaka gani hivi Amani Boys?
Okay, naweza sema Amani Boys ilianza 2013.
2013.
2013.
Bado sasa hii Amani Boys bado inaendelea ama
Amani Boys, yeah, vile nimesema Amani Boys iko.
Iko bado wakati?
Bado iko. So wewe kama ni msanii unataka tujisukume, wewe like tu page wewe nishtue. Wewe tunaenda tu hivyo.
Okay, sawa mtazamaji hapo, wewe msanii ambaye umekaa nyumbani unasikia LENSON anasema Amani Boys iko tu, na pia ukitaka kuja wanakupiga support, wanakupush pale bado hadi unafikia pale unataka kwenda, usanii yako wanaiweka inakuwa sawa kabisa. Hawajafungia watu pale ama umefungia watu?
Ah, hatujafungia mtu. Hatujafungia.
Najiona kama umeweka mrembo pale, inakuwaje?
Mrembo, okay. Mrembo tulijaribu kidogo lakini kidogo unaelewa tulilemewa na ujanja kidogo akachukuliwa na mwingine hivi. Si ati aliolewa.
Kuchukuliwa aje kivipi bwana? Ama wewe ulikuwa unafuatilia yeye sasa unaona
Hapana, si ati kuchukuliwa kuolewa, yani alichukuliwa na group ingine ambapo sasa hii ako Nairobi pia hata yeye anasukuma.
Oh, na group ingine yani. Okay.
Yeah.
Hapo sawa. Kabla tutoke kwa hapo, wacha niulize swali ya mwisho before tutoke hapo kwa hiyo mambo ya group nini.
Ndio.
So kudeal na group ni si kazi rahisi.
Si kazi rahisi.
Kwa maana kuna group mingi zimekuja zikivunjika zikienda hivyo. Ya tumeona wengi wanajua hapa Kenya group si rahisi, hata tuseme taifa tu yote. Nyinyi mnapambana aje? Yani mpaka mnakuja kusikizana mpaka group inasonga hivyo.
Okay, kusikizana ni ukiwa na idea kidogo, mimi nikiwa na idea kidogo, hakuna mtu perfect kwa hii world. Ambapo hata ukiwa perfect lazima kuna mahali ukienda unakuwa kwa chini ya mtu.
Yeah.
Ndio hivyo. So na watu mnasikizana, mnakaa chini, mnaambiana hii mnataka iende hivi. Kama make sense mnaambiana tu hapo hapo. Manze brother umeongea mbovu.
Mnarekebishana tu hapo. Hakuna kwenda kuanza kusengenya kwa mwingine nini.
Si ndio? Hapo hivyo make sense. So mnavunjia tu hapo. So ni kushikana tu, kujiaminia kila mtu.
Sawa. LENSON Kabole, wewe kijana unaonekana wewe ni mpishi sana, unajua kupika wewe, nakutazama hivi. Kwa maana unasema unaenda course mahali, lazima ushajua kupika kiasi, wewe unajua kupika. Kwako unajipikia ama kuna mtu anakuja kukupikia kwako?
Mimi najua kupika githeri.
Githeri tu unaweza kupika. Chapati vipi?
Unajua kupika githeri, labda nikuchemshie maji ya kuoga.
Ah bana, wewe mchoyo wewe. Sasa inakuwaje basi? Wewe ni chakula gani ambayo wakati huo unakula umeweka kwa meza? Yenye ukisikia tu mtu anabisha mlango hivi itakuleta kwa majaribu ya uchoyo. Ni chakula gani?
Kweli. Acha niseme ati mimi si mchoyo ndo maana wageni msikuje.
Hapana, kuna chakula fulani haswa uwe nasema inafikisha mtu situation fulani hivi ni kama unataka kunyima sasa. Unaona yenyewe nikipatia mtu yenyewe atanimalizia, lakini chakula kitamu sana. Chakula hivi hiyo.
Kwa kweli mimi napenda wali. Mchele ni chakula yangu.
Mchele utanyima mtu hiyo?
Hiyo napenda sana kabisa.
Ah baba.
Lakini si ati nitakunyima, ambapo ukinyimana kesho nitakuja nikose na nikuja nikuombe. So siwezi kunyima. Tutagawana hata kama ni kidogo, lakini naipenda zaidi. Ndio.
Okay. Ushaipatiwa chai na mwanamke?
Chai.
Si chai kwa kikombe, vita yani kichapo.
La la.
Sema tu kweli watu. Wewe watu sema tu kweli, watu wanataka kusikia hapa.
Kwa kweli mimi sijaipewa chai na kama una plan kunipea chai mazee. Haikuna haja usinipe chai.
Chai upei, umekataa kabisa.
Ah, usinipe chai.
Ah, basi LENSON, kuna warembo huko nje wanasema LENSON sijui kama ameoa ama ako vipi, ako single vipi. LENSON anaoa lini ama tayari uko nayo? Kuna mke?
Hapo hivyo sijui kama tunaweza ruka tuendelee.
Hapana, we watu mafans wako wanataka kusikia.
Okay, acha niseme tu kweli, hii kweli sijaoa, lakini kwa kweli iko naye mwazimia. Yeah, sijaoa lakini iko naye mwazimia. Ndio.
Una demu yani wewe?
Kuna kidende ya
Sasa kwa huyu demu wako huyu, ni tabia gani akiwa kwako upendangi kuona akizifanya akiwa kwako?
Zenye sipendi.
Wakati ako kwako hivi unaona yenyewe huyu ananikera tu, ananibore na vitu fulani zenye anafanya kwa nyumba yako akiwa kwako. Tabia gani hiyo?
Tabia bwana ile chat chat hivyo.
Hiyo inakukera sana.
Hiyo inanipea kere. Naona hii ni kana nyang'anywa.
Mwanaume wewe mwenye wivu wewe bwana. Hapo sawa. So Mr. Lenson, naona bwana wewe ni msanii mkubwa sana hapa Nakuru Town.
Ndio.
Ni nini nakumentor sana ndio kwa muziki, ama ni nani haswa anakumentor kwa muziki ndio kwa muziki wako? Nani haswa anakumentor?
Manze, mimi mwenye ananimentor sana tunamwazimianga sana. Bahati.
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 Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama, unajua kijana ni mpole na hana maneno mingi. Ya hivyo.
Lakini sasa wewe uimbi kama Bahati bwana, unaimba design ku rap rap hivi kidogo, Bahati ya rap. Inakuwaje wewe basi?
Ndio, Spoken words, lakini sasa unajua kuna ngoma.
Spoken word hivi wewe.
Sasa unajua ikikuja hivi hivi imekuja, lakini unamspa yani vile maongezi, kuongea, kuvaa nini, kujiachilia hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. So Mr. Lenson, kwa mfano hivi uko kwa barabara unaelekea safarini hivi na uko na gari yako hivi ndani. Kidogo kidogo mvua inanyesha kwa barabara vibaya sana. Na kwa gari yako ukiwa kwa gari ndani ukisonga songa unakutana na Papa G kwa barabara na Mbenja kwa barabara. Na gari yako iko na nafasi tu ya mtu kubeba mtu mmoja ndani. Ni nani utamruhusu aingie kwa gari yako hapo?
Manze, mimi naweza tu venye kenye naweza fanya hadi hata kani kuacha gari au waingie, mimi naingia juu mabrother.
Hawezi, utaacha gari aje, gari lako unaiacha aje?
Si ni kweli kama mimi kama kuna mwenye atatoshea kwa buti ni sawa. Bora tu niwabebe.
Buti imejaa, si nimekwambia nafasi imebaki ya mtu mmoja peke yake. Boot, which means boot imejaa, pia pale bonnet imejaa, kuna engine pale ndani. Sasa utakubali nani?
Ndugu yangu nakwambia wewe. Nataka kukosanisha bwana.
Hapana.
Mimi napenda kwa kweli, mimi napenda wote. Sasa pale hivyo kama tutaongea tu tusikizane, niwaambiaje mmoja kati yenu yenyewe kwa kweli siwezi taka nyinyi wenyewe wote mnyeshewe. So niingize mmoja au mwingine. Hao wakisikizana au wakipendana, alafu sasa mimi nampea.
Hao wenyewe wajichague nani anaenda na gari.
Ndio hivyo. Ndio hivyo
Kwa sababu unajitoa tu hapo. Iko sawa.
Juu wote ni mandugu na wenyewe tunapendana.
Hapo sawa. Mr. Lenson, pindi tupo wadogo, haswa mimi, kuna mchezo fulani tulikuwa napenda kucheza tukiwa watoto wadogo. Mimi haswa nilikuwa napenda kucheza cha baba na mama, hiyo mchezo. Mimi nilikuwa napenda kuwa baba sana. Ni at least nikae pale karibu na mama pale kidogo kidogo. Nilikuwa na tabia mbaya sana. Wewe tabia gani ulikuwa unapenda kucheza sana? Mchezo gani yani haswa ulikuwa unapenda kucheza ukiwa mdogo?
Oh, mimi nilikuwa napenda ile unacheki ile kuwa pasta ile kidundu.
Unapiga ngoma vibaya sana.
Nilikuwa napiga ngoma vibaya sana ambapo mpaka sasa napiga ngoma. Unaona? Talanta kama imeanza inaanzia chini. Nilikuwa napenda kidundu.
Ushawahi kunyoshilia lori?
Manze kunyosha nimenyosha. Hadi hata nikiwa seko nikikumbuka. Kuna siku nimechelewa mahali nyumbani hivi. Nikaona hii ni lori inatoka hivi. Yenyewe na kusema kweli nyumbani ni mbali. So kenye nilifanya nilidandia.
Ndani.
Kudandia, nilidandia juu. So kudandia hivi sikuwa najua, unajua ikikuja vumbi na inakuchapa kwa nguo.
Vumbi ndio hiyo rojo rojo ya ajabu yani. Ehe.
So So unajua mimi sijajua kama imenichapa vumbi nimefika hivi.
So vaa nyeupe.
Naulizwa, mbona leo nguo yako ni chafu?
Nani anakuuliza huyo?
Mzazi.
Ehe.
Mbona nguo yako ni chafu? Hata sikuwa nimenotice kumbe nilichafua nguo. Akaniambia, bwana, kwani nguo yako mbona ni chafu hivi? Nikamwambia, mimi nilikuwa tu nimeteleza, lakini kwa kweli nilifanya nini? Nilinyosha.
Itabidi udanganye tu hapo yani.
Sasa unajua alishindwa leo nimefikaje mapema. Sasa Eh?
Wakati huo ulikuwa unaenda kanisa? Ulikuwa unaenda kanisa?
Ndio, nilikuwa naenda kanisani.
Ulikuwa unaenda Sunday school?
Nilikuwa naenda Sunday school.
Ulikufunzwa kudanganya?
La, sijafunzwa kudanganyana. Lakini unajua kuna mahali situation ikifika inabidi umedanganyana ujiondoe kwa ngori.
Wakati ulikuwa unanyosha hiyo lori, unajua ama dereva kitambo walikuwa na manyaunyo pale ndani. Ushai kucharazwa, walikushika?
Mimi unajua sasa mimi ni mfupi pale hivyo akishuka hivi.
Wakuoni?
Wakikuja hivi napitia katikati yao. Ndio hivyo.
Hapo sawa. Sasa Lenson, watu wengi wanasema, yani kwa mfano hivi umepita kwa barabara hivi unasikia mtu anasema Lenson anatumia uchawi kwa muziki wake. Huyo mtu kama utamchukulia hatua gani ama utamfikiria aje?
Mimi naweza sema hivi yenyewe hakuna kitu uchawi ambapo hata ukisikia ati mtu anasema aje hatukitembea nje kuna nini? Kuna uchawi.
Tukitembea bila sijui shati nini, kuna uchawi. Kwa kweli mimi siamini uchawi yoyote. Naamini Mungu pekee. Siamini uchawi.
Unapenda kiki?
Yeah.
Unapenda kiki yani kutafuta umaarufu fulani hivi yani kutafuta tafuta kiki yani.
Ah, mimi sipendi kiki. Sipendi. Sipendi.
Sina kuona unapiga piga pale mapicha na warembo sana sana. Kwanza kwa warembo wewe bwana mimi nakuogopa sana. Piga piga nao unaandika andika hapo ama ndio wapenzi wako vipi?
Hapana, huwezi kuwa zaidi ya wapenzi watano. Pale hivyo tu ukienda hivi ukiwa na kwa raha zako unapiga tu picha hivyo.
Linus Angels unamjua? Linus Angel.
Linus namtambua.
Manzi yako huyo ama vipi?
Hapana, si manzi yangu.
Time fulani bana naona mna data naye vibaya sana pale. Kwenye mtandao mtu achi nafasi tupumui bana.
Kwani kwa kweli wewe?
Eh? Sema tu bana, si wanaume hapa.
Ah, kweli kweli hapana, Linus si mpenzi wangu, bali ni rafiki, tena ni rafiki zaidi, nampenda zaidi.
Okay.
Ndio.
So unasikizanga kwaya?
Kwaya si vile vile. Kwa kweli siwezi kudanganya.
Okay, sawa Mr. Lenson. Hapo sawa, mimi nafurahia kabisa. Kwa maana tunaenda vizuri kabisa. So wewe wacha tukuje hapa tuseme kiasi kiasi hivi. Iko time fulani hivi. Sasa hapa ndio kunawaka moto sasa. Kwa media fulani hivi siwezi kuitaja.
Kwa media.
Ni radio station fulani hivi. MC Shize alisikika akisema ngoma yako ni mbovu yani. Sasa mbovu yani smart. Unajua kuna mbovu aina mbili.
Mbovu.
Yaani mbovu mbaya.
Mbovu mbaya.
Ifai kuchezwa, ifai kusikika yani town, eh? Yaani ngoma yako ni mbaya kabisa. Aliulizwa kabisa na wakati alikuwa anajibu hiyo swali akasema mimi ngoma ya Lenson yenyewe siipendi kabisa. Na vile alikuwa anaelezea ni kama alikuwa anaongea kimadharau kabisa, yenyewe haipendi. Akasema ukuje ufanye kazi. Mr. Lenson afanye kazi, aache mchezo.
Nafanya kazi.
Sijui kama ulisikia ama inakuwaje, ama nikuchezee kidogo hapo uweze kuisikia basi vile jamaa alikuwa anadai. Wacha nikuwekee ndio isiku ati mimi ni mbea.
Ndio.
Haya. So mcheze ngoma ya Lenson, hiyo ngoma sipendi by the way. Hiyo ngoma sipendi, afanye kazi.
Mwambie kitu Lenson, yani ngoma yupo nami. Mbona hii ngoma ni mbovu kabisa, ndo ngoma mbovu kabisa ushaisikia na Nakuru. Mbona ni mbovu hii ngoma?
Mimi sijui ni producer alimwangusha ama ni mtu fulani ama ni nini nini.
Aha.
So
Lenson KE.
huyo mzee walai akona bidii sikatai, lakini apula.
Eh?
Sasa umesikia maneno sasa.
Nimesikia.
Huyo ni MC Shize mwenyewe.
Shize.
Anatoka upande wa Prairie huko yani. Sasa wewe ulisikia maneno, si ndio?
Ndio.
Ulisikia? Ulifeel aje ama ni kuna nini, hatua gani ulichukua ama unampangia nini basi?
Kwa kweli mimi niseme hivi, ndugu yangu, mimi sikupangi mabaya. Afadhali wewe unaijua ngoma yangu ni mbovu, imagine mimi sijui yako. Afadhali wewe unaijua ngoma yangu ni mbovu. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa bro, nakuelewa bro.
Afadhali wewe unaijua ngoma yangu ni mbovu, lakini mimi kwa kweli sijui ngoma yako. Sijui. Afadhali unaona hakuna sawa tu ukisema ngoma yangu ni mbovu au mimi hainishtui.
Shize mnaenda naye ma event mingi sana.
Ndio.
Wewe fan wake unasikiza ngoma za Shize?
Kwa kweli mie siwezi kudanganya, sijui ngoma yake yote. Siwezi jua ngoma yake yote.
Pia wewe hujui ama nyinyi mnaulizana nini bana?
Hapana, kwa kweli sasa sijui.
Ashai perform ukiwa area?
Ndio ashai perform.
Hujaisikia ngoma yake hata?
Ah, sijaisikia.
Na uko area usikia?
Sijaisikia. Ambapo mi Kenya tu naweza kuambia ngoma yenye naijua, ambapo mi inani inspire sana, Matendo bana.
Matendo ya Shadufi hiyo.
Shadufu. Mi hiyo ni ngoma kali, naishukuru bana.
Ngoma kali sana.
Hii ngoma I salute you Shadufu. Hii ngoma iko sawa. Yeah. Sasa upande wa Shize manze, mimi sikuichukulia kwa ubaya, alisema tu nifanye kazi, haina shida. Kazi tutafanya, ambapo hakuna kitu yenye ni perfect, ambapo God tu ndo anajua kujudge kila kitu, ambapo hata kama umejudge, umechukua part ya God manze.
Yaani amechukua kazi ya Mungu hivi yani.
Umechukua kazi ya Mungu kunijudge, ambapo ifai.
Okay, sasa ikifikia tena time fulani tena unatoa ngoma nyingine tena Shize anakuja kusema basi tena ngoma ni fake.
Fake.
Itakuwaje basi hapo?
Sasa unajua mimi nashindwaje? Kwanza ngoma ni fake, anasema ngoma ni fake. Hajaisikiza. Afadhali mimi vile nimesema, afadhali anajua ngoma yangu yenye ni fake, yenye ni mbovu, mimi sijui yake yote. Kweli. Sijui. Yeah. So akikuja kunitafuta tena na ngoma ingine, sasa mimi nitajua tu huyu ana maneno kwanza, ambapo na mimi nimepata Facebook mengi, wengi wakisema hata hakuna haja tubishane na yeye kwa sababu yeye labda anatafuta kiki, unaona umaarufu fulani hivi hivi.
Ana maneno huyu sasa.
So mimi nasemaje, kama brother unatafuta umaarufu, Mungu tu ndiye hupeana umaarufu.
So Mr. Lenson bana, hii story yenu na Shize bana inanimaliza maliza vibaya sana hapa.
Ndio.
Lakini mimi nikiangalia sana nimesikia sikia maporojo porojo kiasi mahali. Ni kama mnang'ang'ania demu na Shize.
Ah, demu sasa si mimi nitang'ang'ania nini na demu na mimi na demu. Ah, mimi hakuna vile nitakuja kung'ang'ania msichana na ni kiumbe ya Mungu ambapo wasichana wameumbwa hivi.
So watu wanang'ang'ania vingine mpaka nauana.
Ah, au na uwana uwane basi siku zao zishafika basi bora waende.
Hapana, lakini kama Shize basi anakuja kusema basi niachie demu wangu basi mimi nikuachie muziki yako basi.
Lakini
Kwa maana anasema atakupiga vita kwa muziki wako na wewe umwachie demu wako, demu wake yani. Itakuwaje basi? Juu nasikia kuna demu fulani hapa sijui anaitwa Evelyn na Evelyn something hapo. Inakuwaje?
Ah, kwa kweli mimi tubishani na upande wa mademu ya sijui ati nini. Kwa kweli mimi nafanya huduma na huduma pale hivyo ni gospel, unajua ni kitu ya kujiheshimu na kuamini upande wa Mungu. So upande wa mademu
Kwa hivyo uko tayari kumwachia mrembo kusarenda?
si ati nini, mimi na mrembo wangu ambapo hata
Na yule mrembo ambaye tunaongelea basi huyo demu huyo yani.
sasa unajua mimi nashindwa sijui demu demu demu, lakini mi acha niseme hivi, Shize nikaa kwa na mambo yake kwa sababu jamaa ajielewi. Si ndio? Huyu jamaa ajielewi kwa sababu unakumbuka kuna clip ulisema sijui ngoma ni mbovu.
Mbona?
Na tena akakuja akasemaje usiingilie muziki ya mwingine.
Ya mwingine ehe.
Sasa unaona yeye akaingilia anaingilia muziki huyu ni kama ajielewi, ako confused.
Kabisa mrembo mumwachia nani Shize?
Mimi kwa ukweli mimi bifu mimi hapo upande si upande wa mrembo. So unajua mimi nimesema labda yeye alikuja kinyume nyume na mambo yake. Mimi si upande wa mrembo ati nini.
Okay, sawa sawa. Basi tuharakisha harakishe kidogo basi tukisonga songa basi. Inakuwaje sasa watu muziki ya Nakuru inakuwa ni hard kupata airplay, kufanya nini, wasanii wa Nakuru wanakosa platform ya kusonga. Lakini msanii akitoka enda Nairobi hivi anapata platform nzuri sana na hit vibaya sana. Inakuwaje? Kwani Nakuru kuna nini?
So unajua mimi nashindwa ati Nakuru kuna nini, lakini kwa kweli Nakuru sijui nini. Yaani okay, wasanii kuna ngoma mingi sana mzuri kama Fundi, Jose Kaleson wengine hivi.
Yeah.
Sasa unajua ni hao tu kama tuseme kama Single Shize hao wenye wataki mwingine asonge. Unaona?
Lakini Shize mna maneno. Naita Shize hapa pia hata pia tuweze kupiga na story.
Unaona? Unaona hataki wengine wasonge. At least hata kama ni kitu mbaya, sukuma hiyo mbaya iende ikienda isonge kisonga.
Isonge isonga.
Ujuange yenyewe hata hii ni mbaya hii lakini ilisonga. Unaona? So ni kupendana tu ndio inahitajika. Ya ndio kila kitu ikuwe sawa.
Kwa hivyo unamaanisha ni upendo nakosa Nakuru ndio maana wasanii wanakosa marketing.
Ndio tuseme ni upendo na tena pia pale hivi mapresenter, kuna wale mapresenter wenye ukipeleke hivi wanakuitisha sijui tu wahonge wafanyie kitu utoe chai nini, hapana.
Yaani utoe chai hivi.
Lakini hivyo ni vibaya. So kama ni presenter, Mungu ndo alikupa hiyo talanta, alikupatia hiyo cheo, manze support, piga push.
Wapige push yani. Hapo sawa.
Piga push. Ndio.
So inakuwaje basi kwa mfano hivyo napatiwa chance ya kwenda Ikulu, yani unaenda State House kwa president, president wetu Uhuru Kenyatta. Nini unaweza hitaji kumuomba pale hivi akufanyie yani kabisa?
Mimi kenye mimi naweza penda tu yenyewe anifanyie kwa hii industry yenyewe. Vile tu yenyewe vile mtu
Akufukuzie Shize ama vipi?
angalia upande wa talanta ya chini, aikuze, unaona? Hivyo tu ndio sawa.
Unaona ni kama wasanii wenye kujua wanasapotiwa sana kushinda wasanii chipukizi hivi.
Ndio unajua nini, hata huko hivi Nakuru kuna kiki ni moja platform moja ikikuja kubwa, kuna wale wanajiona yao ni juu, ambapo tukipanda stage kwa kweli tulinganishe performance nini, utapata yule msanii mwenye mdharau pale chini atampiga.
Yeah. Wasanii wa gospel na wa secular washikane wafanye mambo ama vipi?
Ndio wafanye mambo, tusukume kitu. Hakuna ati kusema ati oh ile ni wale wenye wako juu ndio yao. La hasha.
Hapo sawa. Mtazamaji basi umeona tuko na Lenson Kabole hapa, amesema yote yuko kwa moyo wake yote, ameelezea kabisa kabisa. Na ndani ya Sanaa Sector tunasema mambo ni kuchinja chinja na kuweka kila kitu na kuwa wazi. Kwa hivyo umemsikia pale, usikose kusubscribe hapo chini kwenye channel hii at Sanaa Sector Media. Kwa maana hapa tuko kuchinja chinja na kuwakilisha kabisa kila kitu na kuwa sawa. Lenson, sijui kuna kitu ya kumalizia tukimalizanga ya kuongea.
Okay, mi kenye mimi naweza sema ni okay, kama wasanii tuache bifu, tuache kuongeleana mambo mabaya mabaya ambapo haifai. Ambapo mimi naweza sema, naweza maliza nikisema Shize, wewe ndugu yangu, mimi nakupenda. Sasa ati nini, mimi nakupenda na pia bado tufanye muziki ne? Hii kiki tugongane kwa muziki, yani tuache maneno ya bifu ya kurejesha vitu zingine zenye zifai. So tufanye muziki na muziki isonge mbele. So mimi naweza sema kwa mafans, tegea, kuna kitu kingine mzuri nakuja na ni so kitu mpya na ni big.
Kitu mpya yani.
So nashukuru sana hapo hivyo.
Hapo sawa basi. Ndio hivyo hivyo basi kabisa tunamalizia malizia. Kumbuka ni Sanaa Sector unapata vitu kama hizi. Niite Jerry Le Patron, mtu wa kuchinja chinja na acha ikihangaika. Peace.